Anaanza kuingia mada nyingine kwamba ni msema Isa amekufa, Qurani ilishaeleza kwamba Isa atakayekuja walamma duriba ibnu Maryama mathalan, na anapotajwa mwana wa Mariamu kwa namna mfano, idha qaumuka minhu yasudun, ndipo watu wako wanapigia kelele. Huyo Isa bin Maryam anatajwa kwamba atakuja ni Isa bin Maryam kwa mfano, kama vile wana wa Israeli walikuwa wakisubiri Elia, waliamini amepaa mbinguni. Isa bin Maryam akawaambia Yohana Mbatizaji ndio Elia. Vivyo hivyo Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam ndio Isa yule unayemsubiri wewe. Kama wewe unadhani Isa yule ambaye alipanda mbinguni, jana tumekuthibitishia kwamba Isa yule alishafariki na hatorudi tena. Huyo anamsema Isa bin Maryam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni yule Isa ibnu Maryam mathalan. Katika Qurani tukufu Mwenyezi Mungu anasema walamma duriba ibnu Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasudun, na anapotaja mwana Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wangu wanapiga. Yaani nimeongea kote sasa, shehe wangu yuko kule anaongea na mwenzake, akija hapa anauliza vitu vile vile hujajibu, lakini mimi nimewalenga hawa watu wanaokuja kusikiliza, wanaelewa vizuri sana. Wewe najua utaendelea kushika, utavuta huko, sio vuta nikute, lakini maadamu tumepata fursa ya kueleza hapa, basi watu wenye akili zao watasikia na huwa wanakuja wengi wanajiunga baada ya miaka. Kwa hiyo Isa bin Maryam, usichanganye watu kwamba wao yule yule ndio atakayekuja, kilichokufa hakirudi. Isa bin Maryam atakayekuja ni Ibnu Maryam mathalan, kama vile Qur'ani inavyosema walamma duriba ibnu Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasudun, na anapotajwa mwana Maryam kwa namna mfano, ndipo watu wako wanapigia kelele. Labda mimi swali langu nataka unionyeshe aya moja inasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad, ili kutuone hilo.
Muda, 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 muda.
Mtu anaijibu anapewa dakika 5. Sheikh, mbona umekatiza wakati tumefika dakika 4 tu? Tuwe waadilifu.
Shekhe, wewe umeuliza swali, baada ya kuuliza swali mimi ndio nikanyanyuka nikachangisha, kwa sababu tunakwenda kwa kumbukumbu. Kwa hiyo wewe unatumia dakika 3, huyu anayejibu ndio anatumia dakika 5. Mwenyekiti, iko sawa sawa?
Hapo si nimejibu, ndio maana akakwambia hapo ndani. Hapa sijauliza bwana.
Haya, sawa. Haya, Alkabiri Hamza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi shekhe, nasisitiza sana yale maswali uyaweke yaeleweke mbele na nyuma, yaani ueleweke kwamba umeuliza swali au umejibu au umejibu hoja au umetoa mada. Japo sisi tuna kozi sikulaumu sana masala haya, inshallah na semina mwalimu wetu jana alikuwepo hapo, leo hayupo. Sasa ndugu yetu anashangaza sana. Kwa mujibu wa Qur'ani aliyotoa 7 aya yake ya 10:35, Allah anamwambia, anasema katika aya hii, ya bani Adama. Hapa wanaitwa watoto wa Adamu. Maana yake uelewe kwamba Allah aliposema ya ni herufi ya wito, anawaita watoto wa Adamu. Adamu ndiye mwenye mali yake anayoitwa. Unaona eh? Sasa hawa ndio wanaambiwa wakikujieni mtume mwamini. Kwa habari hii pia utaikuta 2:37 Allah alipomwambia mtume Nabii Adam baada ya kuomba istighfari tayari kamaliza, akamwambia shuka, ihbitu minha jamia, shukeni yote. Ukikujieni mwongozo kutoka kwangu, atakayeufuata mwongozo huo atakuwa hana hofu wala hatahuzunika. Hapa maagizo haya anapewa Adamu. Kwa hiyo katika Qur'an sura ya pili 37 mpaka 38 yanaonyesha Adamu baada ya kuwa duniani. Wanakuja wana wa duniani, Allah akawaita kizazi cha Adamu, wakikujieni mitume, Katika sura ya pili, sura ya Bakara aya ya 41, enyi wana wa Israeli, ikumbukeni ahadi yangu na mimi timizeni ahadi yenu. Mwisho, waaminini manabii, msio wa kwanza kuwapinga, kwa kuwa mmesoma Taurati na ule Injili, mnatambua ujue nabii, msio wa kwanza kupinga hayo, mnatambua wanaitwa wana wa Israeli. Miongoni mwa nabii amekuja Nabii Isa. Nabii Isa akamaliza mambo yake akaondoka, akaacha tabia ya Nabii Muhammad. Ndio maana nilileta pointi kwamba kwa mujibu wa Qur'ani tumeona manabii baadia hatujaona. Sasa wewe unatakiwa uje na uonyeshe kwa mujibu wa aya hii, ndugu yangu, huudanganyi mtu. Watu watakubali kuwa Ahmadiyya na kadhalika, lakini si kwa mtindo huu. Hebu jaribu kunyoosha maneno ili kwamba uweze kufikiwa kwamba unazungumzia kitu gani. Kwa hiyo hapa kuna aya moja serikali itoa, nafikiri utakuwa umesahau, yaani 61 aya yake ya 6, na shangaa leo hujaitoa ile aya, na mara nyingi aya hii ndio inaanzia mara labda insha Allah tuizungumzie baadaye. Hiyo huwa ni aya yenu, itakuwa tabia ya kujisafisha. Kwa hiyo aya hii ndugu yangu, amezungumziwa Adamu. Adamu akiitwa wanaye waamini mitume wamekwenda mpaka katika mtume wa mwisho Nabii Muhammad. Kwa hiyo inshallah naamini wewe unataka vizuri. Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Naam.
Kinachoendelea
Kinachoendelea sasa, swali kutoka kwetu. Swali kutoka kwetu.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu yangu, kwa kweli tunakwenda vizuri, ila nimefurahi tu kusema Ahmadiyya ndio na nafasi ya ukhalifa duniani tangu mwaka 1960 na ngapi. Sasa hii dunia ilianzisha mwaka 1900, yaani eti lile kundi lile hesabu yao kutoka miaka 100 tangu kutoka 2000. Sasa huko nyuma kote huko mlikuwa wapi? Yaani lazima uonyeshe kwamba tangu zama za Mtume hii Ahmadiyya mlikuwa wapi na mlitokea tokea wapi? Unatakiwa uweke watu wazi, usiogope. Mimi historia ninayo, lakini haijafikia hatua mada ya historia, hatujafikia hapo. Kwa hiyo swali langu nitauliza kwa mujibu wa Qur'ani jinsi ilivyoelekeza. Manabii wote tunaona Allah ameonyesha ni kabla ya Muhammad, vitabu kabla yako, manabii kabla yako, min kablika, kabla ya Muhammad. Sasa naomba ukija utuonyeshe aya ambayo Mungu anamwambia Muhammad min ba'dika, anakuja mtume baada yako, kama Yesu alivyosema anakuja mtume baada yangu mimi. Aya yenu inakukopesha hiyo uizungumze ukija, maana kushindilia kweli niseme ile aya 61:6. Sasa tunataka aya inaonyesha baada Muhammad Rasulullah min ba'dika Rasul.
Asante asante.
Haya.
Karibu.
Asante sana kwa swali lako zuri. Nimemtolea aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema wazi kabisa, ya bani Adam, enyi wanadamu, imma yatiyannakum rusulu minkum, bila shaka tafuteni mitume kutoka miongoni mwenu. Nilimwambia habari watafika ni habari ya mtume wajao. Sasa anajaribu kuipotosha na kusema kwamba hii ni habari anaambiwa Nabii Adam. Watoto Nabii Adam anaambiwa atakuja mitume, akimaanisha kwamba ni mitume waliokuja kabla Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tazameni anachosema. Hii rukuu inaanza kwa neno kul. Kabla aya hii ziko kul tano popote ndani ya Qur'an tukufu unapokuta neno kul, hii ni habari anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asome. Baada ya neno kul, hakuna Adamu hapo, hakuna Nuhu ametajwa hapo, hakuna nabii yote ametajwa hapo. Ni habari hizi ambazo anaendelea kuzitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ya bani Adam, hii ni harfu nida ya enyi wanadamu. Mtume Muhammad.
Wanadamu wale walikuwepo mbele yake. Kwa hiyo kuni tano Mwenyezi Mungu ameweka kufuli tano kujua mkopeshaji wangu huo, eti kusema kwamba hii inahusu Nabii Adam, hii inahusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasema nini? Imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka watakujieni mitume kutoka miongoni mwenu, yakusuna alaikum, wataelezeni aya zangu. Zile habari za mitume watakaokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya kando yake hapo inaanza ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid, ewe wanadamu chukueni mapambo yenu katika msikiti. Hapa mapambo kwa msikiti katika choo yake anasema Waislamu tumeambiwa tuvae mapambo mazuri tunapoingia msikitini. Sasa wewe unasemaje ulirudishe kwa Nabii Adam wakati hiyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hiyo aya inaonyesha kabisa mitume watakuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usijaribu kutosha watu kuhusiana, amesema nyinyi mmekuja miaka mitatu, mlikuwa wapi siku zote? Mlikuwa wapi? Mimi babangu ameniunga toka mwaka 1941, tumeingia jumuiya nchini humu toka mwaka 1936. Sasa wewe unapinga, lakini watu ambao wamekubali wanaelewa. Wewe unatoa aya, unatoa hadithi, bado unakataa. Umeomba aya moja tu, kama kweli hakuna mtume baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tupe aya moja hapa sasa. Nikija unasema wakati najibu hapa, saa ingine unaongea huko, unasema hapa pia tumejibu kila kitu. Aya hiyo inasema, kuna aya nyingine nilikupa. Mwenyezi Mungu anasema katika kupambanua Waislamu wema na waovu, atamchagua mtume, atamchagua ni habari fi mudhari, kitendo kwa wakati ujao, yajtabi min rusulihi man yasha, atamchagua katika mtume wake amtakaye katika nini? Kupambanua Waislamu wema na waovu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin, Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio, ala ma antum alayhi, katika hali mlionayo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka pambanue mwovu kati ya mwema. Ma kana Allahu liyutliakum ala al-ghaib, na Mwenyezi Mungu si mwenye kufunulieni mambo ya ghaibu, walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu atamchagua katika mtume wake amtakaye. Hii pia ni yagusa akuja sema hujatoa aya yoyote iliyosema mitume watakayokuja baadaye. Sasa huo ni mdangamishi. Aya inatoa moja baada ya nyingine nyingine, wewe tukuomba sasa tupe aya moja kama kweli khatama nabii, maanake ni mwisho. Hawa watu wanataka kusikia kuna aya yoyote ile ambayo Mwenyezi Mungu anasema hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya ni sija bado kama Mungu anasema kwa mlango wa tupe.
Moja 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 moja. Sasa mwenyekiti mwenza umeelewa, sio kama mwenyekiti aliongezea kidogo, uliza kwamba zimekuja kujulikana hivi karibuni. Nabii Musa alayhi salamu wakati anafariki ulipita karne nyingi sana, karibu 1000 na ndo akaja Nabii Isa alayhi salam. Sio kama alimuuliza karne zote mlipokea wapi? Salamu alaykum.
Waislamu, takbir, takbir. Bado narudia kusema kwamba majaji ni nyinyi wasikilizaji, hawa kazi yao ni kusoma aya na kutoa ufafanuzi. Nyinyi ndio mnakuwa majaji, kila mmoja ataamua kwa nafsi yake, na amua kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida ya mtu mwingine. Sasa majibu ndio haya yaliyotoka. Kwa hiyo kama una nyongeza ya swali, nyongeza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, Waislamu kwanza tuwe makini, na hapa sio Waislamu. Mwenyezi Mungu anapoita uelewe kwamba kuna namna ya kuita Allah point inayowahusu watu wote, yaani watu wote, maadamu ni mtu, Allah anajua jinsi ya kuwakusanya kwa wito mmoja, na hiyo amri kila mmoja ajikute kwamba inamhusu. Lakini pia kuna wakati Mwenyezi Mungu anaita kuwaita kundi fulani, pia na namna zake. Mara nyingi Mwenyezi Mungu anapoita wanadamu wote ana kawaida kutumia bani Adam. Utambue pointi iliyokuja inawahusu watu waelewe kwamba ni haki yao wote. Mfano, ukirudi nyuma hapa aya 26, Allah anaeleza ya bani Adam, pia anawaita pale Wito huo, lakini kwenye iliyokuja Mwenyezi Mungu alivyoweka ahadi kwa kuja manabii kuanzia mzee Adam mwenyewe, anawaita watoto wa Adam, akija mtume muamini. Kwa hiyo hoja ya mitume wakija wanatakiwa waaminiwe, lakini hapo hapo kuna wakati anawaita wana wa Israeli, hebu wana wa Israeli, akikuja mtume muamini. Unataka useme ni tofauti hawa? Kwa sababu yule anayekuja kuitwa, wamekuja kuitwa wote. Nabii Muhammad amefunga mlango wa manabii. Kwa hiyo hoja mimi nimeweka swali nataka ujibu kwamba kwa mujibu wa Qur'ani tumeona min kablika manabii walio kabla ya Nabii Muhammad au musaddiqan ma kablika vilivyosadikisha milioni Muhammad kitabu chake kusadikisha milioni kwa vitabu vile kabla yake, hatujaona kitabu baada yake. Sasa mimi nimeomba aya kama huyo pia wamejamani, aya hiyo sina wala nikatafuta nisubiri na pia kuleta nitakuleteni aya inayosema min ba'di Muhammad. Moja ukiwa hapo utoe aya inayopointi baada ya Nabii Muhammad huyo mtume min ba'dika. Salamu alaykum.
Wa alaikum wassalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah kwako mwenyekiti.
Haya, asante sana. Nafurahi kwamba watu wanasikia na wanaelewa. Nimemwambia hivi, hiyo rukuu ambayo neno ya bani Adam ima yana wenye wanadamu bila shaka tafuteni mitume imeanza kwa neno qul. Qul tunakuona popote ndani ya Qur'ani neno qul. Hii ni habari anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme. Sasa ziko qul tano hapo, baada ya hizo qul mpaka inakuja hii ya bani Adam, hakuna mtume yoyote ameleta. Sasa swali nataka kuniuliza ya bani Adam, je, wale waliokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawakuwa bani Adam?